Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari.
Okay.
Kama kawaida yao, kazi yao ni kuwasonga, ni kumsonga hasa Hamisa.
Okay.
Sijui alishawalia nini, lakini leo hii bwana wamemleta pia na Tanasha.
Kwenye kikangio.
Kumbe Team Zari wago wanawafuatilia sana Hamisa na Tanasha kuhusiana na jinsi ambavyo wanaendesha maisha yao, au ndio ile kwamba adui mtambue.
Yeah. Kwa ufuatilie ujue kitu, njia gani anazozipitia, kitu gani anavyovifanya. Kwa hiyo na wao pia wana slogan hiyo, wanajitahidi sana kutaka kujua kina Hamisa wapoje, kina Tanasha wapoje. Ndio maana nikwambia hata siku zile kwamba hawa watu, mtu yote ambaye anakufuatia sometimes anakuwa anakupenda. Japokuwa hata wakimposti Hamisa wataposti nusu, sura yake hataki kuonyesha kama ni yeye. Kama Tanasha watamposti nusu ila sije kuonyesha kama Tanasha, lakini hiyo tu inatosha kuonyesha kama nyie watu mnawafuatia sana. Kwa sababu kuna siku Tanasha Hamisa aliweza kuposti picha. Yaani ndani ya dakika kama 5 hivi kaposti, afu nikaikuta kwa Team Zari pia ameshaposti. Nikaona yaani hawa watu wanamfuatilia Hamisa hata kuliko hata yeye anavyojifuatilia. Yaani wako active nani kiasi kwamba ni ametani on hadi notification kwamba Hamisa tu ikiingia picha anakuja kuikosoa, sema Hamisa iko hivi na hivi na hivi na vile. Kwa hiyo ni kawaida yao na ni vizuri pia kwa sababu unampa ya time yeye nani unayemfuatilia unazidi kumpa brand, jina lake anazidi kuwa kubwa zaidi.
Hatari sana.
Kwa sababu Hamisa, Hamisa, Hamisa.
Kwa katika shukrani za Hamisa asikose kuwataja Team Zari.
Yeah, mahaters wote lazima kidogo unapo katika mafanikio lazima mahaters wale washukuru kwa sababu bila wao huenda mimi singefanya kazi kwa bidii.
Kweli.
Waliokuwa wanasema Diamond hawezi, labda Diamond ndio hasira za kusema mimi siwezi ndio zimfanya afanye kazi kwa bidii ili aweze kutoboa. Kina Harmonize the same, ni watu ambao walikataliwa alafu akabidi wafanye kazi kwa bidii kuwaaminisha wale watu sisi tunaweza. Kwa hiyo haters yote, mtu yote ambaye anakuchukia huyo sometimes ni chachu ya mafanikio yako.
Team Zari hapa wameweza kuandika huu ujumbe kwamba wameambizana waposti picha mpya za watoto ili kuwakomoa Watandale.
Kina nani hao?
Ni hapa ni Hamisa na Tanasha.
Kina Hamisa pamoja na kwa asili yenyewe, kwa sababu ukiangalia mara mwisho Tanasha kuposti picha kwenye page ya mtoto wake ilikuwa ni mwezi wa 5. Huyu hapo mwingine kaposti kwa ni juzi siku, yani ni kwenye event maalum. Huyu Tanasha Hamisa kaposti kwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wake mwezi wa 8. Umeona, kwa unaona wanakuwa na wanasema kwamba sio kupost post ovyo ovyo.
Inawezekana wanafanya hivyo kweli kuwakomoa wale.
Wakose picha mpya za kuposti kwa sababu sinakuta sometimes labda huduma zinalegalega hazijakaa poa nini, ndio maana wanaamua kuzima.
Lakini kwa Team Zari wao
Lakini Zari mwenyewe huwa anapost mara kwa mara. Yaani Zari yeye huwa atabiriki, anaweza kaposti weekend akafanya nini nini vitu kama vile. Team Zari wanakuwa naamini kwamba hawa kina Hamisa Mobetto wanakuwa wanasubiri kwa picha hadi za photoshoot. Lakini Zari yeye huwa anaposti picha za kwenye kamera, picha za kawaida anaposti.
Mtu mwingine anasema kwamba mpaka kuposti picha za watoto wao mpaka nguo mpya.
Hadi hapo kwani nguo si wanazo? Nguo wanazo, sema tu ni kwamba ratiba sometime, unajua ratiba za kuwa na post post unakuwa uko busy sometime nini, watoto wako shule nini, vitu vinawezekana. Kwa hiyo pia sometime pia Tanasha yeshasema kwamba yeye hataki kuwa anamposti mtoto wake mara kwa mara mitandaoni kwa sababu hajui kesho atakuwa nani, na baada ya kuwa amekuwa mtoto wake, je, atafurahia yale maisha ya mitandao ambayo mamake aliamua kumweka, kumexpose kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yeye toka zamani walimuuliza mbona hupendi kumposti mtoto wako mtandaoni, akasema kwamba sitaki kumposti mara kwa mara kwa sababu sijui kama atakuja apende hii lifestyle ambayo mimi nataka kumtengenezea. Anaweza kafika baadaye amekuwa mtu mzima anasema kwamba mimi mama nilikuwa sipendi kuniexpose hivi mtandaoni. Mimi mama nilikuwa nataka niwe na maisha yangu private. Sasa ya manini hao unanifanyia hivi? Kwa sababu huyo ameishi kwa wazungu, ndio maana akili yake ni ya kizungu pia, anafikiria mbali kwamba effect ya baadaye itakuwaje.
Wabongo bongo asifi ni kulazimishana tu.
Wasili wa Tanzania wanataka mtoto wangu ana account na followers wengi na vitu kama vile, yani na kama ni ushindani fulani, kumbe sometimes haina mashiko wala haina maana yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba kwani jamani si ukoo umejaa? Si ukoo umejaa sasa waposti ili iweje?
Uko na wakina NJ kwa Hamisa. Okay.
Kwa Hamisa bwana si unaambiwa ukoo umejaa. Sasa kwamba nilikuwa na mawazo ya madeni but umenifanya nimecheka mpaka nikasahau madeni yangu yote. Zari Nation, Mungu akubariki sana.
Kwa deni kucheka tu hadi deni limeisha kirahisi hivyo.
Huyu hapa mgasa kwamba hamna hizo, hawanaga time bwana.
Watoto wao in real life inakuwaga ni show off tu. Anasema mwingine anaendelea kupona after take injection, na anasema kwamba atoe wapi nguvu ya kukea mtoto. Akifanya hivyo ni kusnapchat. Anasema kwamba kusnapchat kama sekunde 2. Anasema kwamba tunajua hajali anafanya great. Mwingine ako busy na photoshoot afurahishe Rick Ross na Sanko na Sonko wa Easter. Anasema atoe wapi nguvu ya mtoto. Akifanya hivyo amepata do za photoshoot na itakuwa ni birthday inakaribia, so lazima aonekane relevant na super na aitwe smart. Utakuwa unajaribu kunielewa kama maana hapa hivi nasoma kilichoandikwa. Nakwambia struggle in really, kwamba struggle is really hard. Anasema tuache watoto wakue, watoto kama Zari the Boss Lady afanyavyo. Anasema tuache watoto wa interact na mafans wao in peace. Anasema kwamba kwa nini akaunti zao, kwamba kwa nini akaunti ya mtoto huna time na, kwamba huna time nayo. Anasema shida wanatakaga kuwa kama Zari na hapo tu ndo waga wanafeli. Hebu nitafasirie ndugu yangu, ulikuwa unanisikia?
Kwani hapo ni kizungu ndugu yangu? Mbona inaeleweka kabisa?
Ehe, anasemaje?
Wewe si ndo msomaji, nitakuwa nikuulize. Kwa hiyo anasemaje? By the way hapa anasema kwamba wakina Hamisa wenyewe huwa wanafanya hawana time na watoto wao na wanakuwa wanafanya photoshoot kwa ajili ya wao wenyewe kuweza kujiexpose. Kwa yaani kwa mfano Rick Ross amuone, Sonko wa Insta amuone, ili Diamond ndio father wa Insta East Africa.
Sonko Insta ndo nani?
Kwa hiyo ili anafanya vyote hivyo iweze kuonekana kwa watu fulani, kwa baadhi ya watu iweze kupata pesa baadaye kwa ajili ya mambo yake mwenyewe. Lakini wawe kama Zari, sometimes ijali na akaunti ya mtoto wako iweze kukua, usijijali wewe mwenyewe peke yako.
Na huyu mwingine anasema kwamba mwingine yuko anapona after take injection.
Ambao ni Tanasha Donna Oketch.
Yuko anaugulia.
Anaugulia maumivu, ndio maana yuko busy, hana time hata kuposti picha za mtoto.
Huyu hapa akaja akasema umemaliza kabisa, akaunti za Tiffah na Nillan zilifunguliwa kabla hata hawajazaliwa na zimebaki hivyo hivyo, hawajawahi kubadilisha majina wala kuanzisha akaunti mpya. Wanaposti timelines zao na wakikua hakuna mtu atakaye wadanganya kuhusu maisha yao ya utotoni, juu kila kitu watakikuta Insta, hadi zile Snapchat na video za jikoni zenye mama yao huwachukua.
Okay, zote zinapostiwa kule. Kwa hiyo Tiffah anakuwa anazikuta video zile ambazo alikuwa anachukua na mamake kitambo miaka hizo.
Huyu anasema kwamba halafu watoto wakishua wakubwa, kwamba halafu watoto wakishakuwa wakubwa na wanauliza mbona sisi akaunti zetu hazina picha wala video nyingi kama za kina Tiffah na Nillan, watajibu Zari mama yao ndio alisababisha tusiposti. Yaani lazima watamsingizia Zari tu, wakati mwenzao anajishusha na kukubali matusi yote ya wana Insta ili mradi tu wanaye wapate mapenzi ya baba.
Haya. Kwamba Zari ndo Zari atakuwa ndo kisingizio kwamba alikuwa anatusababisha tusiwaposti.